Wanayanga wenzangu, cha kwanza mnatakiwa mtambue kwamba Yanga ni klabu kubwa. Yanga tuna heshima kubwa katika nchi hii na Afrika kwa ujumla. Lakini sasa huku tulikofikia, mimi naona tunakwenda kushusha brand yetu, yani kama tunajizalilisha hivi. Kwa nini tusifanye kama Simba alivyofanya? Simba yeye alitamka neno moja tu kwamba hatuchezi, baadaye akakaa kimya kusubiri utekelezaji. Lakini sasa hivi sisi Young Africans imekuwa hatuchezi, hatuchezi, no. Vitisho kibao, mara tutishia za media. Sasa sisi tumeshasema hatuchezi. Sasa tunaumia nini na lile tangazo la walete tarehe 15 kinatuuma nini? Azam Media wamepewa maelekezo na bodi ya ligi kule wafanye matangazo. Sisi tumeshasema hatuchezi, kinatuuma nini mpaka tuanze kuwatishia Azam Media? Waacheni wafanye matangazo yao. Nimeona wazee wamekaa vibaraza huko wanaanza kuongea, nijua wataongea masuala ya maana kwa klabu yetu, wanaanza kuongea masuala ya kipuzi tu. Eti mnaanza kumshirikisha mpaka na rais. Rais wetu sasa hivi ana mambo mengi ya kufanya kwenye nchi hii, ukizingatia na kwenda kwenye uchaguzi sasa hivi. Mwanze kumshirikisha masuala ya kipuzi haya. Eti mama yetu Rais Samia tunataka awashinikize bodi ya ligi kujiuzuru wao wenyewe. Asipofanya hivyo tunaandamana nchi nzima. Wewe wa kumtishia mheshimiwa rais? Kwa asipofanya hivyo namtishia mtanda. Andamaneni muone kitakachowatokea. Mnafikiri maandamano ni kuandamana tu? Andamaneni muone. Maana ya klabu kubwa ni kuwa na msimamo. Mbona Simba hapo alisema hatuchezi na akakaa kimya akaeleweka na utekelezaji ukafanyika. Sisi tumesha mara tarehe 15 tuko Marekani tunacheza. Umeulizwa nani? Yaani tumeshakuwa na pa kukanyaga kanyaga pengi sana. Hatuna msemeni, tuna wasiwasi tu kila kona. Yaani point tunazozifanya, vitu tunavyovifanya vina wasiwasi tu. Ndio maana yani hatutulii sehemu moja yani. Hebu msikilizeni huyu mzee.
Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Michezo kuiangalia vizuri TFF na ikibidi washinikizwe wajiuzuru kwa hiari yao wenyewe. Bila hivyo sisi wananchi wanayanga kwa nchi nzima leo tunatoa tamko kwamba endapo watashindwa kujiuzuru tutaitisha maandamano nchi.